Simba dhidi ya Pamba Jiji umemalizika hapa kwenye uwanja wa KMC. Nazungumza na mchungaji wa Simba atuambie kile ambacho kimetokea na furaha yake baada ya ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Pamba Jiji. Magoli ambayo amefungwa na Ahoua hat-trick, lakini pia Ateba magoli mawili. Huyu hapa mchungaji atuambie, anaitwa Memorasia Sylvester. Mchungaji, kwema?
Mungu ni mwaminifu sana.
Uko vizuri?
Tumefurahi sana siku ya leo.
Umelowana kwa sababu ya
Muda wote tulikuwa naomba kama kawaida. Tunamshukuru Mungu sana tumepata ushindi siku ya leo. Mungu ni mwaminifu sana.
hongereni.
Simba sasa hivi inaenda kimaombi zaidi.
Nienda kimaombi.
Yeah.
Kumfunga goli 5 Pamba.
Ndo yani Simba hii ya kimataifa. Kwa hiyo ikifikia hatua level kama hizi kuwafunga goli 5, goli 4 ni kitu cha kawaida sana. Ila cha muhimu na cha maana ni kumshukuru Mungu kuweza kupata point 3. Viporo vyetu tunazidi kuvimaliza. Na sisi tumebakisha kimoja, tunazidi Jumapili tutakuja kumaliza hicho kiporo cha baki. Yeah.
Labda ukizungumzia kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, hawakuwa wagumu sana Pamba leo.
Sogea kidogo hapa.
Pamba hawakuwa wagumu sana leo.
Pamba walikuwa wagumu, ila kilichotokea leo ni kwamba tumejipanga kwa ajili ya kushinda mechi hii ya leo, siku ya leo. Yeah. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana siku hii ya leo. Kwanza kushinda siku hii ya leo. Kwa sababu point 3 za muhimu sana. Siku hii ya leo tumeshajiongezea, kwa hiyo tunasubiri kiporo cha Jumapili tuje tumalizie kabisa and then tuende kwenye mechi ya kimataifa zaidi.
Watu walitegemea mabaya kwenye viporo vyenu, lakini kila kinachokuja mnakula mnaondoka.
Yani viporo vyote tutakuja kuvimaliza safari hii. Na hakuna kilichobaki. Na Yanga anaumia zaidi akiwa anaona viporo kama hivi tunavimaliza. Yanga anazidi kuumia kwa kuona viporo tunavyomaliza. Wao walitegemea viporo kama hivi tutadondosha hata point 2 au point 3.
Viporo vimekuwa vyepesi sana.
Viporo vyote vimekuwa vyepesi na tumeweza kushinda kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kuweza kushinda siku hii ya leo. Na mechi hii ya leo watu wasifikiri kwamba ilikuwa ni nyepesi. Ubora wa Simba ndio uliotufikisha hapa. Si mechi nyepesi, maana nao wameibiwa hela. Kama nao wameibiwa hela, mechi kwamba haiwezi kuwa nyepesi. Mechi hiyo wameibiwa hela ili waweze washinde mechi hii au watoe sare. Lakini Mungu ni mwaminifu, tumeendelea kupunguza viporo vyetu. Yeah.
Kila kiporo kinachokuja nyie mnakula. Tuambie kwa namna ambavyo kiwango cha Ahoua kilikuwa hii leo, kwa sababu tumeona amefunga hat-trick kwa mara ya kwanza.
Kwa ujumla ni kwamba mchezaji akiamka vizuri siku ya mechi ndio vitu kama hivyo anavyofanya, anafunga hat-trick, ni vitu vya kawaida. Yanga kinavyomuumiza ni vitu vitatu. Simba kucheza viporo vyote kuvimaliza, kumaliza viporo vyote. Namba 2, wao hawajui watacheza dabi au wachezi dabi. Ila tunawaambia hivi, dabi wacheze wasicheze, kama nilivyosema bro hapa, watacheza hata kwa viboko. Hata kwa viboko lazima wacheze safari hii.
Unacheza hata kwa viboko. Ngoja tumsikie.
Simba hii lazima waje wamkabe Mpanzu. Hawana jinsi, lazima waje wamkabe Mpanzu ndio waje kupata pointi 3. Bila hivyo sasa tutawaelewa. Waje wampande, hapana, mpaka waje wampande Mpanzu.
Hamna pointi 3 rahisi bila kumkaba Mpanzu.
Mpanzu bila kumkaba huwezi ukachukua pointi 3 za mezani. Kwa hiyo kwa ujumla tumefurahi siku hii ya leo Simba Sports Club kupata ushindi siku ya leo.
Mmehuzunika sana baada ya clean sheet kupotea hii leo.
Ushindi ni ushindi tu. Ushindi ni ushindi. 5-1, hata kama tungefungwa 5-4 wala sisi tusikuwa na shida. Shida yetu leo tulikuwa ni pointi 3. Yanga wanaumia kwa sababu Simba viporo vyake vyote anazidi kuvimaliza. Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo viporo tunazidi kuvimaliza, bado kimoja tunawasubiria tarehe 15 waje mkabe Mpanzu wapate hizo pointi 3 wanazotaka wao.
Kwa hiyo nyie mnatuma tu salamu kwa wananchi, ushindi wenu.
Si ushindi wetu kwa ujumla ni kwamba wananchi ndio wanazidi kuumia. Wanaoumia zaidi ni wananchi.
Na nyie mnataka kuwaumiza.
Sisi tuna relax.
Mko kwa lengo la kuwaumiza.
Mbaya zaidi ni kuambia ondoka na hii kitu. Sisi tarehe 15. Tarehe 15 tunaenda uwanjani tukiwa na kombe la shirikisho barani Afrika.
Ya 15 hiyo.
Ya, tarehe 15 Juni tunaenda kwenye mechi ile. Yanga waje wasije, sisi tunaingia uwanjani tukiwa na kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu.
Mmejihakikishia kabisa.
Tumebakisha hatua moja tu, kazi tushaimaliza. Tulikotoka ndio mbali kuliko tukobakisha. Kwa hiyo ni hatua moja inayobaki, Simba akainue makwapa. Na mbaya zaidi tunaenda kupewa kombe tutakabidhiwa na injinia wa rais wa Yanga Afrika. Ndio
Kombe la kabisa.
yes, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Kivipi yani?
Kwa hiyo yeye ndio atatukabidhi kombe pamoja na medali.
Ataweza?
Ataweza, haina jinsi. Mbaya zaidi sisi tuna medali mpya. Wao wana medali
Mlikuwa mnalia awapongeze kwa kufika finali, hajafanya hivyo, bado mtakubali awape kombe?
hatutaki tupongeze, ila hata tuvalishe medali. Sisi tuna medali mpaka sasa hivi tuna medali mpya. Wao wana medali ambayo iko kabatini. Alafu tunasubiria siku ya siku tunyanyue kwa hapa tuchukue kombe la shirikisho barani Afrika. Na hivi nahisi pale uwanja utakuwa utoshi ule. Itabidi tucheze Uhuru na huku. Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo wana Simba wana furaha sana kwa ajili ya kuweza kupata pointi 3. Pointi 3 hizi zinatuhakikishia Simba anaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la NBC na kombe la CRDB. Hatuachi kombe mwaka huu. Vikombe vyote Simba anachukua mwaka huu.
KMC wanafuata hapa hapa kwenye uwanja. Walikuwa wanawapeleka Tabora, imegairishwa iko hapa.
Ingekuwa Tabora, watupeleke Bukoba, sisi ni pointi 3.
Kwa timu hii hapa tupeleke Tabora wapi tunahitaji point 3. Na hizi Jumapili ndio tunamaliza viporo vyetu. And then tunaruka tuenda kucheza finali ya kwanza, mkondo wa kwanza. Wa pili tunaenda kumaliza Dar es Salaam.
Mama katoa ndege, unalipokeaje hilo?
Ni furaha, yani kila kitu sasa hivi kwa Simba kinaenda vizuri. Kila kitu kwa Simba sasa hivi kinaenda vizuri. Mpaka mama mwenyewe kutoa ndege na bado yatajitokeza mengi zaidi yao. Huu ni mwaka wa Simba ambao una mchungaji ndani yake. Ndio neno anaita ubaya ubwela. Neno ubaya ubwela ndani yake limebeba package ya vitu vingi sana. Watu hawajajua.
Na watu hawaelewi.
Hawajui nani ubaya ubwela. Wewe umekuona mchungaji anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi, ananyeshewa na mvua, wewe kuona wapi?
Kumbe ndio ubaya ubwela.
Huu ndio ubaya ubwela. Mwaka huu hatuachi kitu. Hatuna mechi ambayo tunaipuuzia. Mechi zetu zote si ni finali. Mechi zetu zote si safari ni finali. Hatuna mechi ambayo ni nyepesi.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.